Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na mtazamaji, hii ni Geita TV, karibu katika kipindi cha maendeleo ya kilimo na ufugaji. Nipo Mapinduzi wilayani Chato. Tutazungumzia mustakabali wa mavuno, mavuno yakoje kwa sasa katika wakazi wa kijiji hiki. Na hapa nimesimama na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa kijiji hiki, na atajitambulisha kwa jina lake na pia atatueleza shughuli za kilimo zimeendaje kwa msimu mzima. Asanteni na karibu mfuatane nasi.
Kwa jina ninaitwa Kitute Kalegea, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mapinduzi, kata ya Buseresere, wilaya ya Chato.
Tukizungumzia sasa mustakabali mzima wa kilimo kilivyoendeshwa katika kijiji chako kikoje?
Wananchi wa kijiji hiki cha Mapinduzi wamejitahidi sana kuhusu kilimo kulingana na hamasa ambazo wanazozipata kwa maafisa kilimo. Wamejitahidi sana kujishughulisha na kilimo cha mahindi, mihogo, maharage.
Katika mavuno hayo, wana kijiji wa kijiji hiki cha Mapinduzi, unafikiri ni zao gani ambalo wamelimudu sana?
Zao zaidi ambalo wamelimudu sana ni zao la mihogo, mahindi na maharage, pia na zao la mpunga. Lakini zao la mpunga bado tayari wanajishughulisha sasa hivi na upandaji pamoja na upaliliaji wa mpunga. Ndio maana sijaliongelea mpunga zaidi, lakini mpaka sasa hivi wanapambana na mpunga.
Unafikiri ni kwa nini kijiji chako ulihimiza zaidi zao la mhogo?
Nililihimiza zao hili la muhogo kulingana na hali yenyewe ya kinjaa, maana niliona kwamba tutakapokuwa tunalima mahindi tu bila kuweka muhogo, basi kijiji chetu kitapatwa janga la njaa. Nikaona nihimize upandaji wa mihogo ili kusudi kutokomeza njaa.
Unatumia sera gani katika kuhamasisha wananchi wako ili umoja uendelee kudumu na kudumisha amani katika kijiji chako?
Tunatumia mikutano ya vitongoji, vijiji kwa kuwahimiza inapokuwa imefikia kipindi cha karibu na mvua zimeanza makutanda mawingu, tunawahimiza anzeni usesaji mapema kabla ya mvua za kwanza ndio za kupandia, na kisha wananchi wa kijiji hiki wameshatuelewa.
Na mara nyingi wananchi wamekuwa wakifuja mazao yao kwa kuyauza ili wajipatie huduma zingine. Pengine wewe unatoa wito gani sasa kwa wanakijiji wako?
Wananchi wa kijiji cha Mapinduzi tunapokuwa tumekaa mikutano, huwa tunawahimiza sana wasije wakanani hii wakauza wakamaliza hakiba. Huwa tunawahimiza sana, acheni hakiba. Kama ni shida, bora mvumilie shida, lakini msiuze chakula mkamaliza ndani ya nyumba. Huwa tunawahimiza kwenye mikutano ya vijiji na vitongoji.
Mara nyingi swala la maendeleo huwa likosi watu wa kupinga, na watu hao wakiwapinga amri yenu hiyo ambao mnawashauri, mnawafanya nini?
Katika mikutano zetu tunazokuwa tukikaa, huwa tuna utaratibu. Tulishajiwekea sheria ndogo ndogo kwa mtu ambaye atakayekuwa amekiuka kwa zile sheria ambazo tumejiwekea sisi kama viongozi kwa kushirikiana wananchi. Tulishajiwekea tu sheria tudogo tudogo twa kupigana faini ndogo ndogo kwa yule mtu atakayekuwa anakiuka kwa yale ambayo tumeazimia.
Kwa jina naitwa Esther Siavai.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mapinduzi, kijiji cha Mtakuja.
Tuambie changamoto za kilimo hapa kijijini zikoje?
Changamoto za kilimo kwa kweli, mwaka huu mazao yameharibika sana, wadudu wamekuwa wengi, lakini tumenunua dawa tukiwapulizia, lakini baada ya kuwapulizia wadudu wale wanapungua kama vile wamekufa tena, baadaye wanaanza moja.
Umelima kiasi gani, heka ngapi?
Nimelima eka moja tu ya mahindi pamoja na maharage na karanga.
Mavuno yakoje kwa mazao hayo?
Maharage penyewe yamejitahidi, nimepatapata, lakini mahindi mengi kwa kweli yameharibika.
Vipi kuhusu karanga?
Karanga zenyewe ziko vizuri.
Na unatoa wito gani sasa kwa wakulima au serikali kwa ujumla?
Natoa wito kwa wakulima ambao wamekata tamaa ya kulima kabisa. Kunakuta wengine wanakodi mashamba wanasema hela yao inafiamo, lakini mimi nawahamasisha wakulima wenzangu wajitahidi, wasikate tamaa.
Mtazamaji wa Geita TV, ni katika kuzungumza na wakulima, lakini hapa nipo na mama yangu. Kama unavyoweza kumuona umri wake ni mkubwa, lakini bado anachapa kazi shughuli za kilimo. Anawashangaa hata vijana ambao wao wana nguvu lakini hawapendi kujishughulisha na kilimo. Hivi sasa nimefika nyumbani kwake, nimempata akichambua maharage ambayo ameyavuna katika shamba lake, na atajitambulisha jina lake, atatueleza yeye ni nani na ametumia muda gani kufanya shughuli hii kuchakata mpaka kufikia hatua ya mavuno. Naam, karibu mama, jina lako ni?
Asante. Helena Kalekwa.
Tuambie wewe ni mkazi wa wapi
Nilizaliwa nani Mulanda Nyantakala.
na ukahamia hapa katika kijiji cha Mapinduzi?
Nikahamia hapa kijiji cha Mapinduzi.
Wakati huo kilikuwa bado ni kijiji kabisa, sio mlivyojaliwa na.
Wakati tunahamia humu Walikuwa watu kidogo, sio wengi.
Na mlikuwa na mashamba makubwa sana.
Kulikuwa na mashamba.
Lakini tuambie sasa, shughuli ya kilimo ina ugumu gani?
Shughuli ya kilimo, ugumu gani? Ukiuzoea ugumu haupo. Kisha
Unatoa wito gani sasa kwa watu wengine ambao hawapendi kujishughulisha na kilimo na pia bado wana nguvu, na we mama nakuona ni umri umekwenda lakini bado unafanya shughuli?
bado nafanya kazi kwa sababu nilizaliwa na baba na mama walinilea kwa jembe. Wangekuwa hawakunilea kwa jembe, ningelikuwa umri huu ningelikuwa sijiwezi.
Naitwa Lea Matiasi wa Buseresere Mapinduzi.
Wewe ni mkazi wa wapi? Kijiji gani? Haya, tuambie sasa, wewe ni mkulima?
Ni mkulima ndio.
Hasa unajishughulisha na kilimo cha zao gani?
Mahindi na maharage.
Tuambie mavuno ya mwaka huu yakoje katika shamba lako?
Mahindi yamegoma kabisa, yamekufa na wadudu.
Lakini vipi kilimo cha zao lingine kama maharage?
Bora bora tu maharage labda.
Mimi naitwa Chabusiku.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni wa Mapinduzi, ila kuzaliwa nilizaliwa Nyankumbu ya Geita.
Natumaini wewe ni mkulima kwa umri wako huo toka.
Ninalima mwaka huu ninalima ya mahindi yanakufa madudu kweli.
Unafananishaje msimu kipindi hiki sasa na miaka yenu hiyo, unazungumziaje hapo?
Labda tukaranga ndio nitapata hata tudogo hata kadumu.
Pengine sasa umelima kiasi gani shamba?
Nalima heka moja.
Changamoto ni nini ambayo inakukabili kuua mazao yako?
Hayo madudu yanakula mahindi hayo.
Na mtazamaji wa Geita TV, sasa nafika tamati mwa kipindi cha maendeleo ya kilimo na ufugaji. Leo nilikuwa katika kijiji cha Mapinduzi kilichopo Buseresere wilayani Chato. Wakulima wamepaza sauti na kusema kwamba mazao yao yameshambuliwa na wadudu, hivyo msimu huu hawatapata kabisa. Na wengine wanasema kiduchu angalau maharage, lakini wametoa wito kwa serikali wawatembelee na wawapatie msaada ili waweze kupata mazao thabiti katika kilimo chao. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa, hadi wakati mwingine nasema kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.